Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mama Dangote kaibua mapya. Unajua kipindi mbona kwa Diamond hawa watu hawajajitokeza?
Sijajua ni nini kwa nini, lakini kwa Mama Dangote ndio amekuja kuibuka anaanza kumwambia maneno kama hayo. Sijui ni kwa nini, labda wanamuogopa.
Wanamuogopa Simba eti?
Unaweza kawafunga, lakini huyu mama huyu tunamweza, tunamudu. Acha tukaongee huku kwake.
Bwana Mama Dangote bwana akaweza kuposti video ya cheni ambayo Diamond akaweza kuiposti kule kwenye akaunti yake Instagram na kusema amenunua gharama kubwa sana.
Yep.
Cheni fulani vya amazing kweli kweli. Yenye kichwa cha Simba au sio?
Yep.
Alafu na pale unaona neno Simba. Akasema amenunua dola za Kimarekani 48,000 ambazo ni sawa na milioni 11 360,000 za kibongo.
Za Kitanzania, za kibongo.
Sasa akatoa na kijembe kwamba bwana, vijana acheni kuvaa vitu feki kwa sababu kuna kansa, mtawaka na kansa.
Vitu fake. Okay.
Unaona bwana. Sasa mama kama mama mzaa chema akaona sio mbaya, naye aje posti kwenye akaunti yake Instagram ajidaie mwanaye bwana kashatoka kwenye level za kuvaa vitu vitu feki, anavaa vitu OG vya gharama kubwa ambavyo anatengenezewa mwenyewe kwa gharama ambayo anaitaka na madini yale halisi.
Mwanae fake. Unavaa vitu OG. Sawa sawa. Sawa. Anawaambia nombeni wekeni dhahabu kilo hata labda hata sababu unajua milioni moja, milioni 100 ni madini yake yako pale ni manake ni pure kabisa ile yenyewe, alafu na ukubwa kama ni kilo hata kilo moja hata dhahabu.
Milioni 100 manake si milioni 100 sawa na kilo moja.
Sababu hapo ni almasi.
Kilo moja si wanasemaga ni bilioni eti?
Kilo moja ya dhahabu. Yaani hapo sinacheka kuna dhahabu na almasi.
Bilioni moja.
Kwa hiyo almasi kuna wameweka kiasi fulani, wakakata na dhahabu kiasi fulani, alafu ndio kama imetengenezwa.
Sasa mama mzaa chema bwana akaja tu akaandika Simba.
Hamna chuma mle. Okay.
Alafu akaweka emoji ya Simba. Sasa huyu hapa anajiita Stella Official. Amekuja na kusema kwamba Freemason wakubwa nyie. Hakutosha, akaja tena akaandika tena ujumbe mwingine, ondokeni hapa na huo Freemason.
Kwa watu wana makasiriko kwamba ni Freemason. Tanzania tushakalili, yani mtu unajua kinunua cheni cheni hata lina fuvu Freemason. Ukifanya hiki na nini Freemason? Jamani Freemason hii hatari sana.
Huyu asa kwamba nenda na wewe ukawe Freemason, acha wivu ni mbaya sana. Huyu mwingine asa kwamba umejuaje kama ni Freemason kama na wewe sio Freemason? Huyu mwingine anasema kwamba acha upumbavu wewe, jitu zima fikra zero. Huyu mwingine anasema kwamba yani watu kama nyinyi mkishindwa kutafuta hela alafu wowote atakaye barikiwa ni kafara. Okay, kwamba watu kama nyinyi mkishindwa kutafuta hela alafu alikuwa anaonyesha yeyote atakayefanikiwa basi katoe kafara.
Yeyote anayefanikiwa mnahisi kama vile
Ametoa kafara.
Yeah.
Anasema nenda ukatafute pesa wewe.
Acha wivu. Unajua ambao wana pesa hata ya mambo hayafikiri kabisa. Mtu ambaye anatafuta pesa kwa jasho lake na anafanikiwa kweli, hata kusema kwamba kuna Freemason hata huwa yani hafikiri mwenzake amefanikiwa anza kusema kwamba ni Freemason, hata yani hizo fikra.
Unasema kwamba punguza makasiriko dada, jitahidi kujibana utapata pesa. Dau wasio kutukana waliofanikiwa.
Ni ku be inspired.
Huyu akaja akasema kwamba wewe Taila kweli yani. Anasema kwamba kwa nini unapenda kutukana wenzako? Kama ni Freemason. Huyu hapa mwingine anasema kwamba wewe uza mwili upate jamani. Huyu mwingine anasema kwamba huwezi kausha tu, fanya kama uone bwana, sio kubwatuka bwatuka. Freemason limuona ni Freemason. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wewe umeamua kuwa jamani. Sasa kwamba anasema kwamba sasa hapo ndio tumejua kumbe Diamond ni Freemason. Huyu ni mtu mwingine tena anajiita Mkawa.
Kwamba ndio tumejua Diamond ni Freemason. Hatari sana. Kwa sababu ya cheni.
Sasa kwamba hayo ndio maisha ya wasanii jamani, mbona mnakuwa washamba hivyo? Sasa kwamba inatisha. Akasema inatisha, shindwa katika jina la Yesu.
Ya Tanzania bana, hatari sana. Kwa hiyo cheni tu ile imeshamuogopesha na kama vile ni shetani fulani hivi anataka kuja Nataka kila mtu anayepita kwenye posti ya Diamond au ya Mama Dangote anamnyonya hata damu alafu inatulia pembeni.
Mapepo.
Tushindwe katika jina la Yesu. Haya bana. Watu wenye imani zao.
Huyu sasa kwamba yani familia bwana, mpaka mama mzazi kawa chawa. Jamani.
Anafurahia mafanikio ya mtoto wake. Unajua ndio maana hata yeye juzi kati kuna yule alisema kwamba aliposti ile gari ya Rolls Royce akasema kwamba si ni nini, akaja akakomenta akasema kwamba hivi, wewe mama si unafanyaje mali za mtoto wako? Akasema kwamba hivi na wewe nini fanyeje fanikiwa uone kama mamako ataposti.
Yani kwamba Yani kwamba alisema kwamba wewe naye sijui nini unapiga picha sijui kwenye gari ya mwanao tu sijui nini. Akasema na wewe tafuta pesa, fanikiwa, alafu uone kama mama yako hatakuja kupiga picha kwenye
Kama mamako hatakuwa kwenye mali za mtoto, za mali zako.
mali zako.
Kwa ndio hivyo. Kwa hiyo yeye mama yake Mama Dangote anafurahia mafanikio ya Simba, ndio maana anaposti vitu vyake.
Huyu hasa kwamba kweli huu Freemason kabisa. Da. Huyu mwingine hasa kwamba na wewe kuwa Freemason brother upate cheni kama hiyo. Kwa sababu kwamba mesahau dunia sio yako na mwanao.
Tishiana hapa amani. Kwani hapo amekosea nini? Yeye hapo amenunua vitu kwa starehe zake, kama ni kumwabudu Mungu anamwabudu kwa imani yake. Kama mambo mengine unakuwa tunayaacha tu na yanapita hivi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba nawahi nini wakati nimeacha jamani, kwa sababu kwamba anakubali sana Simba ni Mnyamwezi. Kwa sababu kwamba mamake Simba. Kwa sababu kwamba sasa ndo macheni gani haya mnatuonesha mpaka tunaogopa.
Chini inatisha. Inatisha amani.
Kwa sababu kwamba Simba kama Simba, kwa sababu kwamba wenye wivu wajinyonge. Kwa kwamba Simba Lion, kwa sababu kwamba hata tuko washabiki, kwamba hata tuko washabiki wako. Huyu jamani sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba Jomba Nchumali, mbona hauigi hizi mambo na wewe unajifanya ni bingwa mashindano, iga.
Kununua macheni kama hayo. Pesa hizo ndugu zangu, milioni 100 sio kitoto jamani. Yumo kuna gari kabisa za gari za watu za milioni kumi kumi kama 10, 11 kabisa.
Huyu mwingine sasa kwamba Mungu wangu ni vitu gani tena hivi, mbona mivitu ya hivi jamani? Huyu mwingine sasa kwamba Bill Gates huyo. Huyu mwingine sasa kwamba anasema mnashindwa kuwalipa wafanyakazi wenu hadi Wasafi Media inaonekana kama genge la mama ntilie. Jamani.
Kwa hiyo maana yake ameshindwa kulipa wafanyakazi anaenda kununua cheni. Jamani, wapi? Watu wakwambia ameshindwa kulipa wafanyakazi ndio maana wafanyakazi wanaondoka. Haya bana.
Jamani.
Okay.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.